Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende.
Y Y Y T
Vijana muna.
Thank you, thank you. Asante sana. Kupitia kwa kiongozi wetu wa Azimio One Kenya Alliance, the Right Honorable Engineer Raila Amolo Odinga, party leader wa chama cha PNU, my brother, my friend, Waziri Peter Munya na viongozi wa Azimio ambao mmefika hapa siku ya leo, the National Executive Council of PNU, nataka niwasalimie mchana wa leo. PNU! PNU! Kazi iendelee! Kazi iendelee! Asante sana. So sisi tumekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wa party leader wenyu kuja kusimama na nyinyi kwa hafla ya leo as you launch the digital registration of membership across the country and as you also celebrate 15 years of your existence. Tumefika leo kwa furaha kubwa. Tumekuja leo kwa furaha kubwa kwa sababu sisi kama wanaazimio tukiona an affiliate member of Azimio moving in the right direction, tunajua coalition iko imara. Nimefika hapa leo kama mwakilishi wa party leader wa chama cha Wiper, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Amenituma nikuje nimwakilishe leo kwa sababu ameenda safari kidogo, na akasema leo ni lazima nikae hapa, nikae na nyinyi katika hafla yenu. Akasema nikifika nilete salamu zake. Mmezipokea? Asante sana. Ya pili, niseme mimi nitakuwa na maneno matatu ambayo nitasema alafu nikae. Ya kwanza ni kuwakumbusha vijana wa PNU, kama mngesikiza ingekuwa mzuri sana. Kama mngesikiza ingekuwa mzuri sana. Because the things I'm saying about your party are very important. Hiki chama cha PNU kwa historia ya siasa za Kenya, it has made history as a party that was formed only 3 months into an election and formed government. Kama unakumbuka vizuri, PNU ilitengenezwa around September of 2007. Just a few months, a few days, a few weeks into the December elections. Na vile kiongozi wenyu amesema wakati ule, between September 2007 and January 2008, the only member of PNU was one President Emilio Stanley Mwai Kibaki. Wengine walikuwa ni affiliate members kama vyama Ford Kenya, Ford People, KANU, DP. They were affiliate members of PNU.
Then after 2008, the party was registered. It grew. Na msisahau historia. Nilikuwa naambia kiongozi wenyu, msisahau historia. Uhusiano wa PNU and Wiper as political parties dates back to the registration of PNU. If you remember, in January 2008, after the disputed presidential elections results, it is Wiper that joined PNU to stabilize Kibaki's government. Alafu, there was, after that, the coalition government or the government of ODM and PNU and Wiper on the other side. Ndio sasa ikafanya kazi, and we all know, those of us who have been in politics and studied the politics of this country well, that perhaps remains the only government that served Kenyans the way Kenyans are supposed to be served by their governments. So uhusiano wa Wiper na PNU, it runs deep. Nimeambia kiongozi wenyu, in fact, our relationship is so deep that all our colors are the same. Wiper is royal blue, white and red. PNU is royal blue, white and red. So we are one and the same people. The second thing that I wanted to say, sisi kama wana Wiper, we strongly believe that the salvation of this country in the leadership lies within Azimio. Outside Azimio, hakuna maisha. Outside Azimio is Kenya Kwanza, na ni shida ambayo tuko nayo sasa. Kwa hivyo sisi tunataka tuone PNU beyond this registration party leader. We want to see a strong PNU. We want to see a very strong ODM. We want to see a very strong Roots Party. We want to see a very strong DAPK party. We want to see a very strong Jubilee Party. Because as a coalition, we are as strong as our weakest affiliate party. Sisi wale ambao tunasoma Biblia, nikienda kumaliza, najua Mungu alifika mahali, Yesu alifika mahali alipokuwa anapaa kwenda juu mbinguni, akaambia wanafunzi wake, sasa mimi nimewaacha huku, lakini sitawaacha kama watoto yatima. Nikishafika kule kwa Baba, nitawatumia Roho Mtakatifu, atawaongoza kwa maneno yenu, na akifika muanze kueneza Injili and begin in Jerusalem. Mkitoka Jerusalem mwende Judea, mkitoka Judea mwende Samaria and the rest of the world. Sasa mimi nataka kusema hivi siku ya leo, kwa sababu nyinyi mmeanza kujisajili kidijitali, na hiyo kitu imeanza Kenya mzima. Sasa mimi party leader wa PNU, kwa sababu PNU iko na Jerusalem yake, mimi nataka PNU pale Jerusalem muende mshike Jerusalem ikuwe strong na imara kabisa, because mkishika Jerusalem ikuwe imara, Azimio iko imara Jerusalem, si ndio? Mkitoka hapo Jerusalem muingie hapo Judea, sawa sawa, hiyo mshike ikuwe sawa sawa. Azimio, that Baba, that is the only way that Azimio is going to win the next election with a landslide. We strengthen our political basis across the country. And we should be very careful about something called friendly fire. Because friendly fire is fire and it kills. Si ndio? Ukipigwa risasi hata kama ni ya ndugu yako ama ni ya mama yako, ikikupiga utafanya nini? Utakufa. We must be very careful about friendly fire. Tuhakikishe kwamba kama PNU, it has a base in a region.
Sisi wote wanaazimio tunaenda pale kwa base ya PNU, we protect that base for Azimio, na tunajua mwenye kutushikilia pale ni PNU. Tukienda mahali ingine tuna strengthen our parties across the country. That way hawa watu tutawapungia pumzi na tutawatoa mapema mapema. Ya mwisho, hii serikali ambayo inaongoza Kenya yetu siku ya leo. Baba, nimesoma news this morning, nimeona inflation in January has actually jumped to 6.9, almost 7%. That means that the cost of living, the value of our currency, the cost of doing business in this country is becoming a lot more difficult by the day. Na hawa watu ukiwauliza wanasema tuko na mpango. Juzi nimemsikiliza Bwana Musalia Mudavadi na mimi nahurumia yeye kidogo, because he seems to have lost direction. You know, he seems to, I don't know. Anasema sasa very soon, very soon mtaona mabadiliko. Very soon. Sasa hii mabadiliko ilianza August last year mpaka saa hii very soon mabadiliko itakuja. Hiyo itafika kweli? Hakuna mabadiliko itafika. Sisi sasa, ukweli wa Mungu wa Kenya, and I say this with confidence, ukweli wa Mungu ni kwamba Kenyans now ni lazima tuvumilie kukua wa Kenya. Because under the Ruto administration there is no hope of a better life tomorrow. There isn't. If it was there, we would have seen it. For now, we haven't seen anything. Ni shida juu ya shida. Lakini baba, nataka nikushukuru kwa sababu ya kusimama imara, kutetea Wakenya na kutushikanisha sisi wote vyama tanzu vya Azimio, tutembee safari moja. Na mimi nataka nikuhakikishie hayo maneno ambayo kiongozi wetu amesema, Peter Munya, our party leader. Baba, I want you to rest assured that any mischief that this government wants to play pale kwa bunge, watatupata kule. We shall stand firm. We shall stand firm and fight for what we believe to be the rights of the Kenyan people. Asanteni sana wana PNU, and God bless you. Thank you very much.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu.
Is one of the passionate promoters of Azimio, and I did believably so, because
Twende, twende.